Hii ni Mtoro TV.
Sasa Mtume sallallahu alaihi Uthman ibn Affan anasema sami'tu Rasulullah yaqul, nimemsikia Mtume wa Allah anasema, man, Muislamu yoyote, salla al-ishaa fi jama'atin, atakayesali sala ya Isha jamaa, msikiti wote ukasali salatu al-isha jamaa, fakaannama qama nisfa al-layl, anapata thawabu za mtu aliyesimama nusu ya usiku anaswali. La ilaha illa Allah. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kusali salatu al-isha jamaa. Kuna watu wanapitwa na jamaa, wanaangalia mpira, wengine wapo kwenye draft, wengine wanacheza dhumna, wengine wanaliwa. Si kwenye draft mtu analiwa, unamuuliza bwana, umeliwa? Ndio. Umeliwa wapi? Kwenye draft. Na Mtume akasema waman salla subha fi jama'atin, na atakayejaliwa akaisali salatu subhi jamaa, fakaannama salla al-laila kulla, anapata thawabu za mtu aliyesali usiku mzima. Rawahu Muslim. Babu fadlu salatu al-isha wa subhi fi jamaa, hadithi 1491. Baadaye sawa, tunafanya nini? Tunafanyaje ndugu zangu? Angalieni hizo fadhila. Waislamu wenzangu, nikwambieni kitu. Wale wenye majumba mnaoishi jirani na misikiti, pambaneni kupata thawabu hizi. Wale mnaoishi na jirani na misikiti, na hata kama unatafuta nyumba ya kupanga, Muislamu, tafuta nyumba karibu na msikiti, unapata thawabu za nusu usiku ama thawabu za usiku mzima. Lakini Waislamu wenzangu, watoto hawa watoto wetu wanatushinda watu wazima. Kweli si kweli? Watoto wanawahi salatu alfajiri, watu wazima hatuwahi. Kweli si kweli? Tunapigwa bao na watoto. Hii ni hatari ndugu zangu. Unapata fadhila, na ndio maana Mungu akasema walfajri, na kule akasema wal asri. Sasa hii ni salatu isha jamaa. Siku moja nilikuwa nazungumza ya mawaidha hadithi hii baada ya darsa katika moja ya misikiti Kariakoo, akanifuata mtu mmoja, mtu mzima, mtu mwenye nafasi yake, akasema, shekhe, wallahi mimi kuanzia leo nakuambia na Allah ni shahidi, nyumba yangu naiuza, ninakokaa ni mbali, nakaa mbali na msikiti. Hizi fadhila lazima nizipate, hizi fadhila lazima nizipate ndugu zangu. Lakini akina mama wanazipataje? Mwanamke kuswali nyumbani kwake, yeye anazipata hizi fadhila, wala asipate tabu. Lakini akitaka kwenda msikitini aombe ruhusa kwa mumewe na awe na stara na asijipakae manukato, lakini ni bora asali nyumbani. Tumeelewana ndugu zangu? Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika hawa. Tujitahidi ndugu zangu kuipata salatu alfajr na isha jamaa. Kwa nyinyi mnaokaa jirani, chukua kwa mfano nyumba hii. Hebu fikiria, kuna msikiti mimi ninasali salatu alfajiri hapa Magomeni Mwembe Chai, hapa msikiti wa Istiqama, Masjid Khalili pale. Yani naona wivu, mimi natoka mbali. Mwenzangu anafungua tu mlango chwa, anavuka barabara, anakuja anapata rakaa mbili. Na rakaa mbili za salatu alfajiri, nikuambieni ndugu zangu, hadithun sahih. Mtume anasema man salla rak'atai qabla salati alfajr, atakayesali rakaa mbili kabla ya salatu alfajr, ukasali rakaa mbili sawa, yani thawabu zake khairu min ad-dunya wa ma fiha, ni bora kuliko dunia na vilivyomo. Salatu alfajr.
Raka mbili zile. Raka ya kwanza unasoma alhamdu na qul ya ayyuhal kafirun. Raka ya pili unasoma alhamdu na qul huwa Allahu. Kwa hiyo ndugu zangu, wale mnaokaa jirani na msikiti, hongereni, usihame. Na Mwenyezi Mungu awajalie wale mliopanga, Mungu awajalie mpate uwezo wa kodi ya nyumba, muendelee kupata fadhila hizi. Sawa. Na wale ambao mna majumba jirani na msikiti, jamani, msihame. Hata kama utauza nyumba nyingine, uza nyumba nyingine, pangisha, lakini pale jirani na msikiti unasema mimi siondoki hapa. Na hata kama utakwenda Mbagala huko Kisewe, kaa karibu na msikiti. Tumeelewana ndugu zangu? Jirani msikiti hapa, msikiti hapa, raha sana, raha sana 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 sana.
Hii ni Mtoro TV.